Jambo mpenzi mtazamaji wa AtlasMedia TV. Mimi ni Mweze Akanako nikija na kile kipindi cha Nikujuze. Yapata sasa miaka 4 hii Honorable Luc Mulimbalimba Masururu hayupo nchini kwetu Kongo. Ni kutokana na matatizo ya kisiasa ambayo aliipata pa Uvira, grupema ya Itara hapo Luvungi, kutokana na mizozo yao ya kisiasa ya hapo kwao Luvungi ilifikia mpaka kuleta maafa na kusababisha kifo cha raia umoja kupitia hizo vurugu za kisiasa za hapo kwao Luvungi. Ilisemekana kwamba wa polisi ni wa Mheshimiwa Mulimbalimba na ni yeye alitosha ile oda ya wa polisi kufyatua masasi ili kujikingia usalama wake, ila kwa bahati mbaya masasi ile yalimkuta mtu na akafariki. Kwa kuwa alikuwa mwanabunge, ilibidi sheria ifate mkondo wake na kumfuatilia kisiasa. Ilimbidi mpaka kuondoka nchini mwake Kongo na kujielekeza pa Australia kwa kuhofia usalama wake. Hapo alifanya miaka 4 sasa, lakini alijaribu kujitetea huku na huku, na kwa bahati mzuri kisha miaka 4 Cour de Cassation kukupitia mradi wake Mheshimiwa Rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa mradi wake wa Etat de droit alimtakasa na kumukaribisha tena nchini mwetu Kongo. Leo hii amewasili mjini Uvira kupitia boda ya Bujumbura, na tizama msafara wake, watu wameitikia wito wake wa kuja kumpokea, wanamemba wa chama chake cha AFDC akishindikizwa na chama cha UDPS chake Mheshimiwa Rais, kuonekana kama rais naye amemuunga mkono yeye kuingia nchini Kongo. Hapo tushuhudie hali halisi ya msafara wake kutoka boda hadi kwenye atafanyizia hotuba yake kunako chama chake cha AFDC.
Ngambo ingine, ngambo ingine. Ni hatari, utamtiaje? Somi, uko mbele ya mkubwa. Uko mbele ya mkubwa, pembeni.
Kila mtu anajua moto yake.
Kamate hapa bien.
Karibu mtama, karibu na kioo, karibu.
Hotuba aliyoitoa Mheshimiwa Luc Mulimbalimba Masururu mbele ya umati mkuu wa watu.
Mupigie Yesu mikono. Sitasema mengi ajili ya furaha nyingi, lakini jambo tu moja ambalo nataka kuwaeleza mbele, niseme pia nimemshukuru President de la République Son Excellence Felix Antoine Tshilombo Tshisekedi kwa kuwa yeye amekuja kuprôner état de droit, na ndio maana niko hapa leo. Tumpigie naye mikono. Sitasema mengi, lakini ninajaa furaha moyoni mwangu na nimefurahi kuwaona. Mimi kama Honorable Luc Mulimbalimba ninawasamehe wale wote walinichimbia shimo, wote ninawasamehe. Nimekuja na moyo mweupe, sina deni ya mutu na sina problème na mutu. Na nyinyi pia, kama kuna yule ambaye nilikosea kwa njia moja ama ingine, anisamee na mimi. Tumekuja kujenga na nimekuja kuprofiter hii miaka 4 ambayo nilikuwa nje. Kuanzia kesho kuklinike yetu ya hapa Kasenga, mwezi mzima tutabatunza bure, iwe malaria, iwe kuzala, iwe tifoide, iwe nini, hiyo ndio bonisi ya shukurani nawapatia bure. Iwe maopération césarienne, hernie, bure. Hiyo ndio shukurani ambayo nimewapatia kwa vile mliendelea kunitetea, kwa vile mliendelea kunipenda na kwa vile mlionesha dunia nzima kwamba Mulimbalimba na nyinyi ni mtu mmoja. Mtu akikosa vya kusema, saa moja machozi inatokaka. Waligeuza Mulimbalimba muuaji, waligeuza Mulimbalimba criminel, majina yote, lakini yote nasahau katika jina la Yesu. Mulimbalimba hajawahi uwa mtu. Hawa polisi mkuja njoo na yaka. Hawa wa garde du corps wa kwangu wametoka Kinshasa, gouvernement ndio imenipatia hao. Hakuna siku ndawahi kuambia garde du corps yangu afanye kitendo kwa kinyume na Biblia. Hakuna siku hata moja. Narudilia tena, nimetembea niko na salimu watu, hiyo ndio Mulimbalimba. Hakuna siku Mulimbalimba ataua ama atawahi sema waua mtu yoyote, hakuna siku na dakika. Lakini watu walinivalisha, tukasema basi Mungu mwenyewe anajua. Ninashukuru leo kwa kuwa Cour de Cassation ilifanya uchunguzi ikakuta mambo yote walikuwa nasemea Mulimbalimba ilikuwa uongo. Na niko naenda Luvungi, sitakubali mtu yoyote aoneye mtu wa Uvira kwa kuwa ni maskini. Ulibeba shamba ya mtu wa Uvira, ndapambana na wewe. Unaonea mtu wa Uvira, ndapambana na wewe. Haiko kwa kuwa mtu ni maskini hajiwezi, wewe una pesa ndio utamuonea kwa kuwa unajua una nguvu. Mimi sitakubali. Tumekuwa kwa tumbo ya mama yangu tulikuwa wanaume watatu. Mkubwa yangu walimuua na sumu, mloko yangu wakamuua na sumu, lakini nimekuja, niko tayari kufa ajili ya kuwatetea, lakini najua Mungu atanilinda, hawatanibeba.
Sema amen. Na wenye walifanya hayo mambo najua ni wafanya siasa wabaya ambao waliogopa Mulimbalimba, ambao hawakupenda kuona Mulimbalimba, wao ndio walifanya hizo njama zote. Lakini nawaambia mdesambre ndapambana nao. Wakaaji wenyewe watuamulie nani atarudia Kinshasa. Sema amen. Sema amen. Nataka sasa watuimbie Yesu mlaya nanga ya ndola ya ndokola, kisha tucheze malinga pamoja. Wamizisie mwingie kwa magitari. Mnataka kuona Kristo kwenda? Jambo ingine, Kinshasa nilikuwa na Honorable Justin Bitakwira aliwasalimia. Aliniambia nikifika niwafikishie salamu zake. Sawa? Huyu ni mmojawapo ya wapolitisia wa kunyumba ambaye aliniunga mkono, alikuwa ananipigia simu wakati ya shida. Wengine walifunga matelefone bakakuwa wananiona wananikwepa. President de la République, Son Excellence Felix Antoine, kwa kufanya siku ya leo kuwa siku special katika mji wa Uvira. Tumpigie mikono. Mko tayari? Sasa mtanisaidie. Yesu mlaya nanga ya ndola ya ndokola. Yesu mlaya nanga ya ndola ya ndokola. Yesu mlaya nanga ya ndola ya ndokola. Yesu ni mzuri akaniita.
Serafin Mbilizi ni president wa communauté congolaise ya Australie, amenishindikiza na pia ni kandida hapo kwetu Fizi. Ndamwacha wasalimu dakika 2.
Hamjambo watoto wa Uvira, hamjambo. Asante sana.
Nimemshukuru pia aliposikia kama nakuya, amemobilize watu, amemobilize pia. Mungu akubariki. Naye ni kandida wetu ku deputation provinciale hapa Uvira. Asante.
Wandugu wa Uvira, mjambo. Nafikiri watu wengi wananijua kwenye majina yangu, acha niwaambie, niwashukuru sana. Mimi ni mwanasiasa mtarajiwa, na niwaambie kwamba nitashukuru wazee wote wa Uvira. Nimwambie ndugu yangu Mheshimiwa Mulimbalimba, umeanza siasa mbele yangu na kukubali, na kuna wengine. Niwaambie kwamba tutapambana vijana. Vijana tupo, vijana tupo, vijana tupo. Tutasapoti wazee, tutasapoti wa nani? Tutawasha moto Uvira. Sijasema, lakini niwaambie tutawasha moto Uvira, itawaka. La puissance de l'homme, cheval blanche. Asante sana.
Kisha hapo tulifanya naye mahojiano kwenye mic ya ATLAS Media TV.
Kwa kuwa nimepoteza baba mzazi wa ndugu wawili kwa hii miaka 4 ambayo sikukuwa hapa, ndio maana nimeona nikuje kwanza kwa kilio, na mambo mengine nitazungumza baadaye.
Na baada ya hayo ambao natoka kuisema, raia ambao walikuwa miaka 4 hawakusikie, hawaone miradi yako, katika hotuba yako umesema nini ambayo labda yule ambaye hakukuwa kwenye hotuba aisikie kupitia redio zetu?
Pengine jambo kubwa nimesema kwamba kuanzia kesho matibabu itakuwa ya bure, kuzaa itakuwa ya bure, kupasuliwa itakuwa ya bure ku kliniki yetu naturopathique hapa Kasenga Uvira. Hiyo ndio bonus ambayo nimepea wakaaji wa tarafa la Uvira.
Labda kiongozi, tungetaka kujua hiyo ofa ambayo umeitoa itakuwa siku zote au itakuwa na kipindi chake?
Tutaanza kwanza mwezi mmoja kisha tutaangalia baadaye.
Nakushukuru.
Asante sana.